Sisi tangu usiku kucha umetulinda, kakupendeza hata tukakuja katika nyumba yako. Wakati huu Mungu, tunataka kusikia sauti yako kupitia neno lako. Bariki kila mmoja wetu Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru. Na tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walio wageni, kwa majina naitwa Nelly Oudu, nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nampenda Mungu huyu Mungu maana alinipenda kwanza. Kwa waliokuja kuchelewa, somo letu ambayo tutashirikiana siku ya leo ni Kutoka 14 mstari wa 5 hadi 31. Sitasoma yote, Mungu akitusaidia. Mfalme wa Misri alifanya hivyo, aliwaambia ya kuwa wale watu wamekwisha kukimbia, na moyo wa Farao ni mioyo ya watumishi wake, alikeuza hiwe kinyume chao hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli wakaenda zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochukuliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari yao yote. Na Bwana akayafanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa ngumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi sote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi, kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana, wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua historia wa Wanaisraeli. Waliteseka sana mpaka ikafika tuseme mwisho. Kabla sijaendelea, kichwa yangu ya neno la leo ni njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliteseka sana kwa mikono ya Farao mpaka ikafika siku ilibidi waondoke. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba walipokuwa wanaondoka wakajifunga, wakaondoka. Na Mungu ni mwaminifu sana. Biblia inasema ya kwamba alifanya moyo wa Farao iwe ngumu. Na Waisraeli walipokuwa wanaondoka, tunaambiwa waliwafuata Wamisri, waliandaa pia safari akawafuata. Wakaambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri, umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutenda haya kutotoa katika nchi ya Misri? Neno hili lililokuambia huko Misri, tuseme tuache kuwatumikia wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilifika kiwango ambao Waisraeli waliteseka sana. Wakaanza kumnunikia Musa. Wakamwambia, mbona umetutoa pale Misri? Angalia tunateseka sana. Mpaka hawaanza kunungunika. Wanasema, kwani kule ambayo tulikuwa si tungekufa tu pale, na tunajua ya kwamba tungesikwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kusema Bwana akawafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaona leo hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili tunataka kuangalia kwa undani kidogo. Waisraeli, iwe ni wewe iwe ni mimi, Tumepitia hali ngumu tu sana, mpaka imefika wakati tunaanza kunungunika, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Musa wa Misri anasema ya kwamba Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri kutotoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, ukatutoa katika nchi ya Misri? Neno hili tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache kuwatumikia wa Misri, maana ni afadhali kuwa mtumwa wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope. Hilo ni neno ambaye ninapendezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunapopita mambo mengi tu sana, karibu tukufe, lakini Mungu asubuhi ya leo anatupatia matumaini, anasema tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha ambayo tunapitia ni kwa muda tu. Mambo yanatusonga sana, especially sisi wazazi tunapitia hali ngumu, hata sisi vijana pia, kwa sababu tuko pamoja na vijana. Kuna mambo mengi maishani mwetu tunapitia mpaka tunaanza kunungunika. Tunasema ya kwamba mbona sisi tunapitia? Tunaona wenzetu ambao tulikuwa pamoja wamefaulu, wameenda. Ukiwa mzazi unaona watoto wenzako wanafaulu, wanaenda, wewe unaanza uko tu pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Kristo asubuhi leo ako na habari njema, anasema tusiogope. Itafika siku yako ambao utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ushuhuda tu ya maisha yangu. Saa zingine unaweza kuona kule mbele huoni mwangaza wowote. Umekaa tu, umezunguka tu pale, ukiamka asubuhi uko tu pale, giza inakuja uko tu pale. Lakini kwa maisha yangu mimi ni Kristo, naweza kusema ilifika mwisho na Mungu akaanza safari njema ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wangu hawakuwa watu watajiri, hawana pesa, hata mavazi ama basic needs tu ile inatakikana kama mzazi kupata. Sisi nilifanya class 8, hata kuregister hakuna. Ni kama umekosa matumaini ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika hata ni headmaster mwenyewe aregister ama nikae. Headmaster akaregister, tukamaliza class 8. Tuko wanarika tu, tulikuwa watoto watano ambao tulikuwa tumemaliza class 8, tuko wasichana wawili na wavulana watatu. So ilifika huko mtaani kwetu, huo ni tukilima tunaenda shamba yako leo, kesho tunaenda kwa mwingine, mwingine ikafika. So wakati huo ilifika, ilikuwa zamu ya huyu msichana. Tunaamuka kama unajua Voi na kule Taveta huko juu. Sasa tunatoka Voi tunapanda milima. Na ujue tunaamka bila kukula chochote. Tulipofika sasa, naeleza huko Mwatate huko juu huko Wundanyi, tumesikia njaa. Sasa nikafika area hiyo, mimi nikasikia kuna shangazi yangu alikuwa anaishi hapo. Tukamuuliza mtu mmoja ambaye tulipata hapo, akasema wacha niwapeleke. Tukafika pale, shangazi wangu, kijana wa shangazi wangu alikuwa ni headmaster pia. Kuangalia akauliza, nyi wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Mimi nikasema yangu Nelly Samoei. Akasema Samoei si ni yangu yangu. Wewe ulifikaje hapa? Mimi nasikia pia yangu yangu yuko huko Rift Valley huko chini. Akasema pale kwa Ministry of Education, unajua headmasters walikuwa wanaenda headquarters kuangalia majina ya watoto wao. Akaangalia jina yangu Nelly Samoei, nimepita lakini sina matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu huyo anaitwa Musa akasema ya kwamba hutaendelea na kwenda shamba wala hutarudi nyumbani kwenu, nitakuchukua form 1 mpaka umalize. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa kwa shangazi yangu for 10 years, sikuwahi rudi nyumbani, sikuwahi enda shambani. The Genesis came. Hiyo ndio ilikuwa chanzo za maisha yangu jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mama ni maskini mpaka haulizi hata mtoto yuko wapi. Yeye anaona tu Mungu amemuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Haulizi hata mtoto alitoka hapa mkaenda shambani. Hana haja, yeye anashukuru Mungu, haoni mtu kwa compound yake. Kwa sababu stress ni njaa na hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa, huyo mtoto wa shangazi wangu akanisomesha kweli kutoka form 1 mpaka form 4. Sikuwahi rudi nyumbani. Sikuwahi rudi nyumbani mpaka nikamaliza. Ndio maana nataka kuambia ya kwamba wana wa Israeli walipofika mwisho karibu wakufe, ndio wanaanza kumnung'unikia Musa, anamwambia si ungetuacha pale tufe. Lakini Musa aliwaambia kwamba kutakuwa na njia pasipokuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Walipoondoka, tunaambiwa, tunajua hiyo historia ya Waisraeli, walifika mpaka kwenye bahari hiko. Mungu ni nani? Alimwambia Musa ya kwamba inua fimbo, na alipopiga kwenye maji ikakawa. Mungu mwenyewe akafungua njia, Waisraeli wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Adui wako nyuma. Nini ilifanyika? Mungu ni mwaminifu sana, akairudisha maji. Kwanza waliingia, Biblia inasema waliingia katikati ya maji, ikarudisha, wote wakazama, adui wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikakaa hapo kwa hiyo boma, hiyo familia. Namshukuru Mungu kwa mnyenyekevu tu. Hata mimi sina haja kwa sababu hapa kuna sima, sijawahi hata ona mkate nala. Nashukuru Mungu. Nilipomaliza form 4, sikuwahi rudi nyumbani. Kazini yetu mwingine akakuja, hana msichana wa kazi. Babu akamwambia, simwangalie huyu msichana yuko hapo. Mwenye kunileta anakaa Mombasa. Mimi nikakuja Mombasa, sikuwahi rudi nyumbani, sikuwahi enda shamba. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu. Kumbe anapokupitisha mahali, he knows your destiny. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi nilivyo ni kwa ajili ya Mungu. Nataka nikutie moyo ni siku ya leo. Unapitia hali ngumu sana, ukiona huku huoni kitu, ukitaka ukeuka huoni kitu, ukienda mbele huoni kitu. Mimi nikaletwa Mombasa. Kusema tu ukweli, kushika Mungu ni kitu mzuri sana. Nikaangukia kwa mikono za watu wanamjua Mungu. Jinsi nilivyo hata ninaposimama mbele yenu ni kwa ajili nilipitia mkono wa mtu ambaye anapenda Kristo. Wa mama wa sasa, kana mtoto wa mtu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kana mtoto wa mtu, iwe ni mtoto wa ngo yako, iwe ni mtoto wa sister yako, kana mtoto wa mtu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Wanaisraeli walipita, hapakuwa na tashwishi lolote kwa sababu Mungu wao aliwatangulia na akafungua njia. Adui wakiwa nyuma wakaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikakaa kwa unyenyekevu. Hao ndio walinipeleka, auntie, wewe umefanya kazi hapa sana, kuna shule ya walimu wa nasari, unaweza kuingia? Sina mbele wala nyuma, utakataa? Kasema nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukutia moyo ya kwamba usijione utakufa, utakufa. Maana Mungu aliyekuumba anajua mwanzo wako na mwisho wako. Alijua Wanaisraeli hata wanapoteseka wanapitia hali mkono ya Farao. Mtu ana roho ngumu. Na kuna mtoto wa mtu unamtesa mchana na usiku. Mtoto badala ale analala. Si eti anaomba mpaka alie. Anasikitika, kumekucha tena, kazi kumefika. Mtoto wa watu hana upendo. Mimi nikaonyesha upendo na watu hao. Kusema.
Sema tu ukweli wa ndugu ama wa dada, sikupita form 4 vile, lakini college nilipelekwa, nilipata distinction, nikawa hata position 1. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa chini, mtu wa chini. Nguo ilipikwa kiraka ya nguo ilikuwa ni moja, imepikwa kiraka mpaka ujue original color ya nguo ilikuwa ni gani. Tena imeshonwa na manila ile ya gunia. Na hakuna shindano, kuna ile miti iko na shindano mwiba, unadunga shimo upate shindano. Lakini leo nampa Mungu utukufu maana anastahili. Waisraeli walipita, na ya kwamba kule mbele tunaambiwa kulikuwa na asali, hawakulia tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapopitia hali ngumu, mwisho wako Mungu atakupa furaha yako. Usijione kwa saa hii, usiangalie upande, mtazame Kristo. Namshukuru watoto wadogo wameimba wimbo ya kwamba is there anything hard before the Lord? Kuna kitu ngumu mbele za Bwana? Hakuna. Wandugu pia wameimba wimbo wakasema tusiogope. Wanaisraeli waliponungunika, twafa, tutafanya nini? Kwani ungetutoa pale? Lakini Mungu alimwambia msiogope, maana leo kutakuwa na njia pasipo na njia. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi nikasoma college. Kusema tu ukweli, neema ya Mungu tu ikikushukia, Mungu ni mwaminifu. Nilisoma hiyo shule wakati wa teaching practice, nikaenda shule ingine town huko inaitwa BCB. Huko BCB huyo madam akaniambia, madam, siwezi kukuchukua kwa sababu ya accent yako, uko na accent ya kale nyingi, huwezi kuongea vizuri na watoto wa town. Kaanguka interview. Lakini si ya papers. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja hapa St. Irene. Ile mbio zangu ya Kinandi tu, neema tu Mungu ananipatia tu, sijui unafanya bidii kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sister akaniona akaambia walimu tutamchukua huyu. Na kusema tu kwa saa hii, kusema tu kweli, my destiny ama mali nilipo namtukuza Mungu. Walinichukua St. Irene mpaka leo nimefundisha St. Irene 22 years. Nilipoenda nyumbani, haya mama yani alijua ni kama the prodigal son. Alikuwa ashakusahau, sikuwahi rudi nyumbani, sikuwahi enda shambani. Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Namwambia mama, ni mimi 10 years ago ndio narudi nyumbani. Niko na kitu mkononi. Mama, nimepelekwa hivi, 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 ndio hii. Kamnunulia mama nguo mpya, dera umepelekea. Unajua ni dhihaka ingine, huwezi kumwambia mtu hata ni mama yangu. Sisi tunaogopa kwa sababu ya hali ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa unaweza kukaa nyumba ambayo si mzuri, watu wa Mungu walipita kumwambia tunakaa humu humu. But only God is going to fight for us. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa humu. Wewe unaona, lakini unataka watu wasifanye wasione. Mko humu? Mama ako na chikas, uko na nguo mmeparara, lakini ni mama ya Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama hata amekuwa msichana tena, kwa sababu ilikuwa ni shida, amezeeka. Mungu ameanza mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ule msichana ambaye yani mama aliona alishapotea, hata ulizi, hata ulizi yuko wapi, hataki, ni ngumu kule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoenda nyumbani kamwambia mama habari ya Yesu, mimi nilikaa na ni Mungu ameniinua. Juzi ninapoenda nyumbani tena Disemba, namwambia mama, kumbe hiyo tumbo yako ilibarikiwa, imebeba mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijidharau. Wewe hauna kitu leo, endelea kupiga makoti, mwambie Mungu, kama wewe hukufanikiwa, watoto wako Mungu awaongoze. Bwana Yesu asifiwe. God is going to fight for us. Vile aliweza kufight for the Israelites, aliwaongoza Watu wameteseka, wanalia, hawana chochote, lakini Mungu alibaki kuwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa watu kwa Punda, God has our destiny. Tunakaa umuhimu, si ndio? Lakini one day one time utamwambia mtu hii ni nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtoto wangu, umejivunia kwa sababu umeona matunda ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusife moyo. Tusife moyo. Kadri unapokuja kwenye hekalu ya Bwana, Mungu anatengeneza njia pasipo na. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata kuanzia tuanze kanisa hii, hakuna mtu hana testimony kuhusu utukufu na uzuri wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiona nyuso zenu, kitambo mlikuwa uko umuhumu, uogi hata uende wapi, uko tu umuhumu. Lakini leo hii unaosha uso, unapaka mafuta, unakuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu ambaye anapenda kwa watu kwa Punda, eneo hii itatawala na utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nyanya, jipe moyo. Hujapata kitu, watoto hawajafaulu, lakini neno la leo ambaye Mungu ameleta atakupa furaha yako. Mimi sijui ni lini. Mimi mpaka najiangalia nasema kweli ni mimi ama ni mtu mwingine? Yaani Mungu anakushangaza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuendelea tu na safari, hatuko wakimbilifu mbele za Mungu, lakini tunanyenyekea mbele zake siku baada ya siku tukimwambia Mungu aendelee kutusaidia. We will not suffer forever. Bwana Yesu asifiwe. Namnunulia mama soda na yeye anakunywa pombe. Tuseme mamangu yuko humu humu. Wewe be specific, mwambie ni huyu anakunywa pombe. Namnunulia soda ile ndogo, anakunywa kutoka asubuhi mpaka jioni. Hajawahi kunywa soda, alinunuliwa na nani? Baba aliaga kitambo, tukabaki tu hivi hivi. Lakini siku moja ilipofika ni furaha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So tutegemee huyu Mungu tukijua ya kwamba atatengeneza njia. Isiwe si leo, si kesho, lakini one day one time Mungu atatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa neno lake ambaye ni mzuri. Mtegemee Mungu, usikose kuja kanisani kwa sababu hauna hata chochote, lakini nyumba ya Bwana ina mambo mengi. Neno la Mungu ni mzuri kushinda hiyo dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikienda hata nyumbani saa hii bado hata siamini kwa compound, yani naweza bado. Lakini Mungu atafanya njia zake mpaka neno injili ienee. Juzi nilienda matanga mwezi wa 4. Nasimama, Mchungaji Gloria aliniruhusu niende na Rocks. Watu walilia wapendwa kwa matanga. Wakaokoka watu watatu. Anauliza, huyu ni msichana wa Milka? Ana viatu? Ana nguo? Naposema watu waamini, kwa sababu Mungu alishanitengenezea njia kama wana Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matanga watu hao, huyo nyanya alikuwa ananilea, yani mama ashachelewa. Huko bara kwetu kuna ile sima makoko, ukishatoa sisi huwa hatutupi, unakongoa unaweka kwa nyungu nafunika. Nyanya akiona umezidiwa sana, akuwekea na asali, hakuna sukari bara, akuwekea na asali unakula na sweat natulia, ni njaa inakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ilibidi niende msike huyo nyanya. Ilifika usiku, mama iliingia saa 2 hajarudi. Sasa naanza kusema mama. Ananiuliza, wasema mama, unamuita mama wa nani? Ita mamako kwa majina, Milka. Na unaona haya kusema jina ya mamako. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Mungu ni mzuri. Wale wako huku huku Mombasa, enda nyumbani na uende na jina ya Yesu. Sasa watu walipotea, wanaona msichana wa Milka amepotea. Mimi sitapotea. Mimi nina Yesu. Napoenda nyumbani naambia watu nimekuja na neno la Bwana. Sichakuja hati kupotea. Hakuna kupotea Mombasa. Vile watu wanasema watu wanapotea. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, Huwezi kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru Mungu wetu jinsi ulivyo ndani ya maisha yetu. Asante Jehova kwa sababu unajua destiny ya kila mmoja wetu. Mahali hapa Jehova kuna watu unawajua wewe mwenyewe. Ndani ya mioyo yao wanakutamani mfalme. Wamesumbukia mahali moja, lakini siku ya leo utaenda kuleta mwanzo mpya ndani ya maisha yao. Mungu, kutana na kila baba, kutana na kila mama, kutana na kijana, kutana na mtoto. Ya kwamba Mungu, eneo hii ya kwa Punda utaenda kusimamisha watu wako na wataona utukufu wako, maana wewe ni Mungu mwema. Asante kwa neno lako ambaye imekuja kwa upole ndani ya mioyo yetu. Endelea Mungu kunena jambo jipya siku baada ya siku, na ni katika jina la Yesu Kristo tume.